Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kusema chochote nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa waanzilishi, wajenzi pamoja na wasimamizi wa kituo hiki cha Daru Arrahma. Kwa hakika katika mji huu wa Iringa ni mara yangu ya pili ninafika. Nakumbuka miaka 9 au 10 iliyopita ndo niliwahi kufika na nikatoa khutba katika msikiti wa Ijumaa. Leo alhamdulillah ni mara ya pili, na baada ya kusikia muda huu tutakutana na akina mama, nikaona nije na zawadi adhimu kabisa kwa kina mama wa Kiislamu wa jiji hili la Iringa. Kwa hivyo kina mama, leo nimekuleteni zawadi. Zawadi hii haitoki kwangu. Zawadi hii haitoki kwa mtu yoyote yule. Zawadi hii inatoka kwa imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, Imamul Anbiyai wal Mursalin, Sayyiduna Muhammad, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyokuja katika kitabu cha Sahihu Targhibi wa Tarhib, juzuu ya 3 kurasa 97, hadithi ya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewapa bishara akina mama wa Kiislamu popote pale walipo duniani. Amewaambia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala inna sil'ata Allahi ghaliyah. E jama zindukeni, e jama amkeni, e jama tambueni ya kuwa hakika pepo ya Allah, hakika ya bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. La yujad ahad fi dunya yastati' an yashtari sil'at Allah. Hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kununua bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliyah. E jamaa, tambueni ya kuwa hakika bidhaa ya Allah ni ghali mno. Kisha akaja kufafanua bidhaa ya Allah ni kitu gani, akasema ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Hakika si vinginevyo jamani, bidhaa ya Allah ni pepo yake. Bidhaa ya Allah ni pepo yake. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ina milango minane. Kuna mlango kwa ajili ya wafungaji tu unaitwa Ar-Rayyan. Kuna mlango kwa ajili ya wale waliokwenda haji. Kuna mlango kwa ajili ya wale wanaotoa zaka na sadaqa. Kuna mlango kwa ajili ya wale wanaosoma Qur'an.
Bidhaa ya Allah ni ghali mno, na kuipata pepo ya Allah ni kazi kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka Waislamu kuitafuta pepo yake kwa nguvu zote, akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni kutafuta msamaha wa Allah, kimbilieni kutafuta pepo ya Allah, pepo ambayo upana wake ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi. Aljanna, wama adraka maljanna, pepo ewe ndugu yangu, na kipi kitakacho kujulisha pepo ni nini? Aljanna uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia pepo ya Allah anasema, inna fil jannati shajara yastadhillu fiha arrakibu mi'ata am, mti mmoja wa peponi kivuli chake tu utatembea kwenye kivuli chake miaka 100 bado hujatoka ndani ya kivuli chake. Pepo ya Allah ni ghali mno. Pepo ya Allah kuipata ni kazi sana. Pepo ya daraja ya kwanza, pepo ya first class ni pepo ya Al-Firdaus Al-A'la. Allah ameitaja Al-Firdaus katika Qur'ani nzima mara mbili. Mara ya kwanza ameitaja katika Suratul Mu'minun. Nataka utege sikio uone pepo ya Firdaus, pepo ya Mtume Muhammad, pepo ya manabii na mitume. Ukitaka kuingia katika pepo ya Firdaus ufanye nini wewe mwanamke wa Kiislamu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, waumini wa kweli wacha Mungu ni wale ambao wanahifadhi sala zao, hawaachi kusali. Kisha akasema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithishwa, hao ndio ambao watarithi siku ya Kiyama. Watarithi nini ya Rab? Mashamba? La. Majumba? La. Magari? La. Nini watarithi ya Rab? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watarithi pepo ya Firdaus. Kwa hiyo wasifu wa kwanza wa mtu atakayerithi pepo ya Firdaus, sharti lazima awe ameshikamana na sala tano. Mara ya pili pepo ya Firdaus imekuja kutajwa katika Suratu Al-Kahf mwishoni kabisa. Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini kisha wakafanya matendo mema, a'mal salihat, hao mafikio yao siku ya Kiyama katika pepo ya Firdaus. Wanaume na wanawake ni tofauti. Wanaume ili tuingie peponi tumepewa masharti mengi sana, lakini zawadi ambayo leo nimewaletea kina mama wa Iringa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad, mwanamke akifanya mambo manne ataingia peponi bighairi hisab, bila ya hisab. Tena atachagua mwenyewe mlango gani apitie kuingia peponi katika milango yake minane. Babu Rayyan, mlango wa Rayyan wa wafungaji, mlango wa kusaidia mayatima na maskini, Mlango wa kusoma Qur'ani, mlango wa kwenda haji, mlango wa kutoa zaka. Chagua mlango unaotaka wewe. Bali Mtume Muhammad anasema wako watu siku ya Kiyama watagombaniwa na milango yote minane. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Milango minane ya pepo itawaita watu, na Mtume anasema ni wachache. Kila mlango utasema ya fulan bin fulan, njoo pitia kwangu na kutaka mimi. Milango inamvuta mtu, mtu anachanganyikiwa, hajui apitie wapi. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah akastuka, akastajabu, istaghrab. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq akasema, ya Rasulullah, mtu gani huyu ambaye milango yote minane itamwita? Dunia sasa hakuna, labda wewe nabii peke yako. Mtume akamwambia, anta minhum ya Aba Bakar, wewe ni miongoni mwao insha Allah, ewe Abu Bakar. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdurrahman ibn Auf anasema, idha sallat almar'atu khamsaha. Kina mama wa Kiislamu wangapi wanataka kuingia peponi? Nani anataka milango yote minane imwite kwa jina lake, ya fulana wa binti fulana, njoo kwangu, wanamgombea. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa sikiliza Mtume anasemaje. Ukifanya mambo manne, milango yote itakuita, itakugombea wewe. Anasema idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala tano. Sharti la kwanza ni nini? Kusali sala tano. Allah, as-salatu imadu ddin, sala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ddin, mwenye kuisimamisha sala huyo ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ddin, na atakaiacha sala huyo ameibomoa dini. Hii ni hadithi ambayo wengi katika ulama wa hadithi wana mgogoro nayo, lakini kuna hadithi sahihi Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti baina ya muislam na asiyekuwa muislam ni sala, ni sala tano. Mwenye kuacha sala hakika amekufuru. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, as-sala hadhihi kanat 50 salah. Sala hizi tano zamani zilikuwa sala ngapi? Sala 50. Min ajliha rufia al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ila as-samaa. Kwa ajili ya sala Allah alimnyanyua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mbingu ya saba. Sote tunaamini kuna Isra na Mi'raj. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipelekwa Isra na Mi'raj. Moja ya malengo makuu ya al-Isra wal Mi'raj, amekwenda kukabidhiwa sala 50, akashuka nazo, akakutana na Nabii Musa alayhi salam, akamwambia umeitiwa nini ewe Muhammad? Akasema Mola wangu amenipa sala 50. Akamwambia sala 50 zitakuwa nzito kwa umma wako, rudi kwa Mola wako, irji ila rabbik fas'alhu takhfif, rudi kwa Mola wako muombe takhfif. Amekwenda kuomba akapunguziwa sala 10, zikabaki 40. Musa anamwambia bado ni nyingi, hivyo hivyo mpaka Allah akazipunguza kutoka sala 50 zikaja kuwa sala 5. Anasema khamsun fil amal wa khamsuna fil ajr, ni sala 5 kwa kuswaliwa, atakaiswali atalipwa sawa na thawabu ya aliyeswali sala 50. Ndugu zangu, bidun salah ma fi islam wala iman. Bila ya sala hakuna Uislamu, hakuna iman. Bila ya sala hauwezi kuingia peponi. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, Hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini jamani sala zenu na sala ya katikati. Sala katikati, sala gani? Salatul asr. Watu wengi tukishakula ghada, chakula cha mchana, tukilala salatul asri inatupita. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka ndani ya Qur'ani tukufu tuwe wenye kusimamisha sala tano. Allahu akbar. Ukienda katika Suratul Mudaththir, sababu nne zitakazowapeleka watu motoni. Sikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani siku ya Kiyama kutokana na yale maovu ambayo nafsi imetenda. Illa ashabal yamin, isipokuwa wale ashabul yamin watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Fi jannati yatasaalun, watakapokuwa katika pepo, watu wa peponi wakiingia peponi na wa motoni wakapelekwa motoni, Allah atawafungulia watu wa peponi milango, watakuwa wanawaona live bila ya chenga watu wa motoni wanavyoteseka na kuungua. Watu wa peponi watawasemesha watu wa motoni, ya fulan bin fulan, nilikuwa nakwambia mi duniani, anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Waovu wataulizwa, fulan bin fulan, kwa nini uko katika moto wa Allah? Kwa nini upo katika moto wa Saqar? Mtu wa peponi anamuuliza mtu wa motoni. Uongo ni hapa duniani, akhera hakuna kusema uongo. Atasema ukweli, atasema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kuswali duniani. Hakuna faida kwa asiyeswali, hakuna kheri kwa asiye, hakuna baraka kwa asiyeswali. Nenda haji mara 200, jenga misikiti 200, kama huswali peponi huwezi kuingia. Ufunguo wa pepo ndugu zangu ni sala. Anil mujrimin ma salakakum fi saqar, waovu wataulizwa na wale wema, kipi kilichowafanya muingie katika moto wa Allah? Watajibu, watasema nini? Lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kuswali. Kosa la kwanza. Kosa la pili, walam naku nut'imu lmiskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Ibada ya kulisha watu ibada nzito sana ndugu zangu. Katika Suratul Haqa Allah anasema mtu ambaye hawahimizi watu, hawaambii ya jamaa kuna watu wana njaa mujue vijijini, ya jamaa kuna wajane wanapata tabu, ya jamaa kuna aramil, ya jamaa kuna aitam. Kama husemi kuwakumbusha tu utaingizwa motoni. Suratul Haqa, Qurani tukufu, si maneno yangu. Allah anasema katika Suratul Haqa, anasema watakapopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto watasema ya laitani lam uta kitabia, ya ret nisingepewa kitabu hichi, resulti zangu zote ni mbovu. Walam adri ma hisabia, laiti nisingejua hisabu zangu. Ya laitaha kanat alqadiya, laiti nilipokufa ningekaa hapo hapo kaburini, nisingefufuliwa kwa ajili ya hisab na mizani na iqab, nisingeletwa huko. Ma aghna anni maliya, mali yangu leo hainisaidii chochote. Halaka anni sultaniya, cheo changu leo hakina manufaa yoyote, kimeangamia. Allah atakapolalamika mtu atasema khudhuhu faghullu, Chukueni huyo, mfungeni. Thumma aljahima salluh, kisha mpelekeni katika moto. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuh, mfungeni kwa mnyororo wenye dhiraa 70, mpelekeni motoni. Kisha Allah anasema kosa lake nini? Mpaka anapewa kitabu kwa mkono wa kushoto, mpaka anafungwa kwa minyororo yenye dhiraa 70, mpaka anaburuzwa na kupelekwa motoni. Allah anasema innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yake huyu duniani alikuwa hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la kwanza. Kosa la pili, walam yaku yut'imu almiskin, hakuwa wenye kulisha maskini. Katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, asiyehimiza ni mtu wa motoni. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Ndugu zangu, sharti la kwanza ili nisitoke sana ndani ya mada ya mwanamke ili aingie peponi, ashikamane na sala tano. Sharti la pili, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha, mwanamke wa Kiislam akifunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo sharti la kwanza ni sala, na sharti la pili siyam, sala na funga. Leo kuna wanawake, Allah awahidi, tuseme amin, wana madeni, wanadaiwa, na anayewadai sio binadamu, anayewadai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ujue ubaya wa kufa na deni, ukidaiwa deni mali tu na mtu ukafa nayo, mwili wako ukiingizwa kaburini hauwezi kupoa mpaka ile deni ulipiwe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliletewa janaza siku moja aiswalie, akasema aala sahibikum dain, ana deni huyu maiti? Akaambiwa naam ya Rasulullah, anadaiwa dirhamu 2. Akasema sallu ala sahibikum, mswalieni nyinyi, mimi simswalii. Alikuwa anakataa kumswalia mtu mwenye deni, deni ya binadamu, sio deni ya Mola wako. Akatokea sahaba akasema, Rasulullah, maiti maskini anatia huruma, mimi nabeba deni lake na kuahidi kesho nitalipa, mswalie ya Rasulullah. Mtume akamswalia. Kesho yake Mtume anamtafuta, anamwambia aqadaita daina, umelipa deni yake? Akasema naam ya Rasulullah, nimemlipia asubuhi mapema leo. Akamwambia hivi sasa ndo mwili wake umepumzika kwenye kaburi. Hii ni deni ya nani? Ya binadamu. Kina mama wangapi wanapata udhur ya kutofunga mwezi wa Ramadhan, na sharia imewaruhusu akipata udhur, hakuna kuswali, hakuna kufunga. Udhur yako ikishaondoka, sala hautolipa, rahma kwako kwa sababu zitakuwa nyingi, funga lazima ulipe. Kina mama wangapi wana madeni ya miaka 2, 3, 4, anayewadai si kiumbe, anayewadai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema, ya Rasul Allah, jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah, inna ummi matat wa 'alayha daynun wa 'alayha daynu siyamin. Ya Rasul Allah, mama yangu mzazi amefariki, anadaiwa deni ya mwezi mzima ya Ramadhani. Afa uqdi anha, nimlipie deni yake hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadiha, wasemaje ikiwa mama yako anadaiwa deni ya mali na binadamu mwenzake, ungemlipia? Akasema tabaan, ningemlipia. Akasema fadainullahi ahaqu an yuqda, deni ya Allah ina haki zaidi kulipwa kuliko deni zote.
Hivi karibuni Allah atupe umri na siha njema, tuseme amin. Tunategemea kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan shahru siyam, Ramadhan shahru alqiyam. Ramadhan ni mwezi wa kufunga. Ramadhani ni mwezi wa kuamka usiku. Ramadhani ni mwezi wa neema. Kheri moja ukifanya utalipwa maradufu mpaka mara 70,000. Ramadhani ni mwezi wa aina yake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Ramadhan imeletwa mwaka wa tisa, mwaka wa pili wa hijra, mwaka wa pili wa hijra, pamoja na zaka zimeletwa kwa pamoja. Ramadhan, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm, amali zote za binadamu anazozifanya ni ya kwake mwenyewe, anajifanyia mwenyewe, isipokuwa saum. Fa innahu li, funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bih, na mimi ndiye ninaijua malipo yake. Yadau taamah wa sharabah wa shahwatahu min ajli, mwanadamu anaacha chakula chake kizuri kwa ajili yangu, vinywaji vyake vizuri kwa ajili yangu, matamanio yake ya halali kwa ajili yangu. Hakika yafunga malipo yake naijua mimi Allah peke yangu. Acha kufunga mwezi mzima, kufunga siku moja tu, angalia malipo yake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi sabilillah baada Allahu bainahu wa baina an-nar 70,000 kharif, alfa kharifa. Atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, siku moja ya sunna, kama kufunga Jumatatu, kama kufunga Alhamis, kama kufunga siku yoyote kwa ajili ya Allah, Allah atamweka mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Siku moja tu. Wewe unaifunga mwezi mzima, niambie malipo yako, thawabu zako, nani anaijua? Kina mama wa Kiislamu, wanaume na wanawake. Wanaume kidogo tunajua kuutumia mwezi wa Ramadhani kuliko wanawake. Wanawake masakini, mchana mnashinda majikoni, wakati wanaume wanashinda misikitini, anasoma Qur'an, anatoa mawaidha, anasikiza darsa. Sisemi msiwapikie futari, msiniletee ugomvi, lakini lazima ujue kujipanga kwamba huu mwezi najua nitakaa jikoni saa moja inanitosha, saa zote zilizobaki nikae juu ya msala wangu kusoma Qur'ani tukufu. Ni mwezi wa kusoma Qur'an. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kana yakhtim fi kulli yawm al-Qur'an al-Karima marratayn. Mashafu nzima alikuwa anasoma mara mbili kwa siku. Kwa siku anaanza juzu ya kwanza mpaka 30, anafungua tena anaanza juzu ya kwanza mpaka 30. Mimi na wewe tukisoma juzu moja, hayallah, Mwenyezi Mungu atatubariki. Soma kila siku juzu moja mpaka mwezi ukiisha utakuwa umesoma angalau juzu 30 au mashafu nzima. Msikubali kuumia kukaa jikoni muda wote. Ramadhan ni fursa dhahabia, ni golden chance. Ikiondoka hujui kama itakukuta tena mwaka unaofuata. Ikifika usiku usihangaike, manake mchana shekhe wangu tunatafuta kupika futari, ikiingia usiku tunatafuta nini? Kupika daku. Kwa hiyo muda wa mwanamke wa Kiislamu ni kukaa jikoni tu. La, huu ni mwezi wa kheri. Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiamka qiyamul layl. Alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad alikuwa anamtafuta mwanaume, anamwambia tuswalishe, anaweka pazia baina yake na baina ya yule mwanaume, anamwambia shika hata mashaf utuswalishe ili tusimame kisimamo kirefu katika sala yetu.
Kwa hiyo tuitumie Ramadhani vizuri sana, na wanawake ambao wanadaiwa madeni, hii ni fursa tulipe madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme kitu kimoja kabla ya suali hili kuniuliza. Wanawake wengi wana madeni iliyorimbikizana, na hii inatokana na mwaka mmoja alikuwa mjamzito, mwaka mwingine ananyonyesha, akimaliza unaofuata mjamzito, unaofuata ananyonyesha, na anataka umpe fatwa, umwambie kama ni miaka mitatu minne khalas, usifunge, lisha chakula. Hapana ndugu zangu, hakuna sehemu Qur'ani au Sunna vyote vimesema kwamba mwanamke akikutwa na hali hiyo basi funga yake ni baibai, atoe tu kibaba. La. Kwa nini? Alhamil walmurdi, mwanamke mjamzito na mwanamke mwenye kunyonyesha, wanawachuoni wote wanakubali ikiwa atashindwa kufunga anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, iwe amejihofia mwenyewe nafsi yake au anamhofia mtoto wake, anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini anaambiwa lazima aje kulipa deni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wakati huo mwanamke anahesabiwa ni mgonjwa mwenye ugonjwa wa muda maalum. Allah anasema faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, ama yule ambaye miongoni mwenu atakuwa ni mgonjwa au msafiri, ruhusa kula mchana wa Ramadhan, lakini Ramadhani ikiisha atafute muda mwingine wa kulipa deni za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wagonjwa wako aina mbili. Kuna mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Ukiwa una ugonjwa labda malaria, una typhoid, una infection, ugonjwa ambao unapona, basi unaambiwa Ramadhani itakapokwisha lazima uje kulipa deni yako. Ikiwa una ugonjwa ambao hauponi na hauwezi kustahimili njaa, hapo sharia ya dini inakuruhusu wewe usifunge, lakini uwe unalisha chakula kila siku maskini mmoja. Mwanamke mjamzito na mwanamke mwenye kunyonyesha, tatizo lake endelevu au la muda? La muda, eh? Ikiwa la muda, lazima alipe deni ya funga, funga kwa funga, usijaribu kutoa kibaba. Bali wako wanaosema kwamba utalipa na utapigwa na faini ya kibaba. Mimi niko na maulama waliosema kibaba hakuna. Kwa nini? Kwa sababu si kosa lake mwanamke yeye kuwa mjamzito na si kosa lake yeye kunyonyesha. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faini ni kama adhabu fulani. Kwa nini apewe adhabu hiyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha akishindwa kufunga kwa kujihofia mwenyewe au kumhofia mtoto wake aale mchana wa Ramadhani? Ninachotaka kukwambia, deni zako zilipe funga kwa funga, usihangaike. La sivyo, ikiwa ni mtu mzima sana, umri wako haukuruhusu kustahimili njaa, unaweza kuhatarisha maisha yako, pale sheria inakwambia funga, weka kando, Allah atakulipa kwa nia yako, lisha kila siku maskini mmoja. Au mwenye kisukari, Allah awaponye wagonjwa wetu wote. Au mwenye kensa, Allah tusitiri na ugonjwa huu mbaya. Hao kama hawezi kustahimili njaa na ana madawa kila siku, asubuhi, mchana, jioni, akiacha atahatarisha maisha yake, sheria itamwambia usifunge, ila lisha maskini mmoja kila siku. Ama wewe mwanamke, udhuru wako mwaka jana ilikuwa ni nini? Ujauzito. Umeshajifungua, ujauzito haupo tena. Au udhuru wako ulikuwa ni kunyonyesha, khalas, mtoto ashazoea kunyonya, funga basi siku moja kwa kila wiki, funga siku moja kila wiki. Ukifunga kila wiki siku moja, unamwathiri mtoto wako. Penye nia pana njia. Ndugu zangu, funga deni yake ni kubwa.
Mwanamke anamuuliza Mtume, Rasulullah, mama yangu ana deni ya mwezi mzima, nimlipie? Anamwambia ingekuwa deni ya kawaida ungemlipia. Akasema naam. Akamwambia fadainullahi ahaqu an yuqda, deni ya Allah ina haki zaidi kulipwa. Narudi katika topic yangu, zawadi au mambo manne yatakayompeleka mwanamke peponi bila ya hisab, akisali sala tano na akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Njoo sasa sharti la tatu, wahafidhat farjaha, mwanamke akijisitiri, akihifadhi tupu yake, akihifadhi mwili wake, akihifadhi hishma yake, ni sharti katika masharti. Allah ameleta hijab kwa mwanamke wa Kiislamu kwa hikma kubwa sana. Mtu mmoja katika wana wa falsafa anaipinga mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijab. Siku moja alimuuliza shekhe mmoja, akaambia, kwa nini mnawatesa, mnawavalisha valisha nguo wanawake? Kwani dini yenu inawaonea onea tu muda wote? Mnaogopa wanaume watawaona? Shekhe akamwambia hikma zake ziko nyingi, sio hiyo peke yake. Kama mnaogopa wanaume watawaona, si wanaume mwafukuze wasiwaone. Shekhe akamwambia, akaleta bakuli ya asali akaiweka wazi, na akaleta asali nyingine ipo kwenye debe yake imefungwa vizuri kwenye kikopo chake akaweka. Akasema, ngoja tumtafute mzee mmoja anaitwa mzee Nzi. Nzi ngoja aje hapa. Nzi akija katika asali ambayo imefunikwa na asali ambayo haikufunikwa, anakimbilia wapi? Ile ambayo iko wazi. Sasa ukisema unamfukuza kila wakati, utaweza kumfukuza? Lakini kuifunika anaondoka mwenyewe. Akasema sasa nimeelewa. Unajua wana wa falsafa hawataki aya wala hadithi, wanataka wape kitu cha akili. Allah katika Suratul Ahzab aya nambari 59 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wengine wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihin, wajiangushie vizuri jalbabu zao. Qur'ani imetaja jalbab, na jalbab ndio vazi sahihi la mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu, hijab ya Kiislamu ili iweze kusihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ina masharti kem kem na masharti mbalimbali. Moja ya masharti, hijab ya mwanamke wa Kiislamu iwe wasi, iwe pana, isiwe dayiq, isiwe yenye kubana. Lakini leo maa alasaf, wapo wanawake anakwenda kununua baibui dukani, akishaivaa anaona hili mbona pana, anakwenda kwa fundi, fundi cherehani, anamwambia aibane kidogo. Nguo lazima iwe pana, isikubane mwanamke wa Kiislamu. Miongoni mwa masharti ya hijabu ya Kiislamu, isiwe ina urembo kama vile mavazi ya kuvaa harusini. Miongoni mwa masharti ya hijabu ya Kiislamu, isifanane na vazi la wanaume. Miongoni mwa masharti ya hijabu ya Kiislamu, isifanane na mavazi ya wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwa masharti ya hijabu ya Kiislamu, isionyeshe mwili. Miongoni mwa masharti ya hijabu ya Kiislamu, isiwe imefukizwa. Ikisema hivyo, baadhi ya wanawake wasema, oh, zawatuha, mashekhe mmezidisha sasa, nitoke na baibu langu nanuka, nisijipulize. Mwanamke kujifukiza bwana, au mashekhe wamezidi bwana. Kweli mwanamke kujifukiza, lakini wapi? Kwa mume wake, nyumbani kwake. Lakini unavaa, unatoka mtaani, unatembea, kila mtu anasikia harufu ya Ya manukato na mapafyum na maudi yako ni haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anataka kuswalisha salatul isha, anataka kuswalisha salatul isha, anasikia harufu ya baibui ya nguo ya mwanamke nyuma huku upande wa wanawake. Akasema, mwanamke gani kajifukiza kiasi hichi mpaka harufu yake inaisikia kwenye mihrabu? Akasema aende nyumbani kwake akaoge, akabadilishe nguo, aje kuswali na sisi, asiswali na hali hii. Wanawake, nasema si wote, tuko wanawake ambao tunapendeza, yani wanapendeza na wananukia akiwa anakwenda kwenye maharusi. Kweli si kweli? Lakini akirudi kwa mume wake, tena kuna nguo zingine zinawekwa ndani, mume maskini wa Mungu toka kanunua nguo ile hajawahi kuvaliwa. Unauliza hii vipi? Asema hii sio kwa ajili yako, hii kwa ajili ya harusi. Si sawa ndugu zangu. Kuna wanawake kama anakumbuka kupendeza mbele ya mume wake siku ya harusi yake, ma makeup manini, siku ya harusi, siku zote yuko adi mbele ya mume wake, na akitoka harusini kajipamba, anaingia kwenye kioo, anajiangalia, anafuta kila kitu. Shekhe, bakisha basi kwa ajili yake huyu, ndio umeambiwa ujipambe kwa ajili yake, sio wale wanawake wenzio kwenye hall. Bali siku hizi, yani katika dalili ya kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha lam tastahi fasna ma shi't, ukikosa haya fanya chochote unachotaka kufanya. Akasema alhaya min aliman, haya imetokana na iman. Ukimwona mtu ana haya ujue ana iman. Wanaume leo hatuwezi kuwapokea wanaume wenzetu. Yani anakuja kwangu labda Shekhe Kombo anakuja nyumbani kwangu, nikiona mlangoni Shekhe Kombo nakwenda kuvaa vizuri, hata kama nilivaa niko kifua wazi, nitaenda kuvaa vizuri. Siwezi kumpokea shekhe, hata kama wanasema auratu rajul ma baina surra warukba, ni baina kitovu na magoti. Nafsi yangu hainipi kumpokea nikiwa kifua wazi. Lakini leo illa man rahima Allah, kuna wanawake wengi wa Kiislamu nguo za kwenda mzuri, mashallah, yani mtu wa dini anashika kila kitu, lakini akienda harusini lazima avae nguo mbaya mbaya zilizopasuka kupita maelezo. Akiambiwa sema haina neno, niko kwa wanawake wenzangu jamani. Mwanamke mwenzako haruhusiwi kuona kila kitu chako katika mwili wako, hii lazima ulifahamu. Bali Mtume amekataza, hadithi sahihi, mwanamke, kuna baadhi ya wanawake msikae mbele yao waziwazi, ukimwona jifunike kama umemwona mwanaume. Sheikh Kombo, sah wala la? Hadithi sahihi ya Mtume. Kuna baadhi ya wanawake, mnawajua wanawake gani hao? Mtume kabla wanawake gani? Akasema mwanamke ambaye anamchora mwanamke mwenzake alafu anakwenda kuhadithia kaka zake, mashallah mashallah, yule bwana kaumbuka bwana, kaumbika bwana, yuko hivi, nywele zake ziko hivi, anakuelezea kwa wanaume. Ukimwona na tabia hizo, ukimwona jifunike gubi gubi kama umemwona mwanaume. Haya, kwenye hall wako wangapi ambao ni mabingwa wa kuwaelezea wanaume wao wanawake walivyo? Wengi, si wengi? Ala alagal, jamani, tujisitiri hata tukiwa mbele ya wanawake wenzetu. Vaa vizuri, haina haja kuvaa veli mgongo wazi. Unaweza kuniuliza Sheikh Kishki, umejuaje? Wanawake Kiislamu wanatuuliza maswali haya, wanatuambia, tunapokea ma message, Sheikh, siku hizi kuna mtindo huu, kweli yafaa mwanamke kukaa mgongo wazi mbele ya mwanamke mwenzake? Ambia haifai. Kwa hiyo tunajua kupitia hapo sisi, na sisi hatupige ramli, hatuwezi kujua mambo yenu. Kwa hivyo tuzingatie hijabu ya Kiislamu ndugu zangu. Aisha radhiyallahu anha, mnamjua Bibi Aisha? Mnamjua? Kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa siku moja Mtume, mtu gani nambari moja unampenda duniani? Akasema mke wangu Aisha. Kina baba sikilizeni, maana nyinyi mkiambiwa unampenda nani unaogopa kusema nampenda mke wangu mbele ya wanaume wenzako. Na mtu mmoja siku moja kaulizwa, wewe nani unampenda namba moja? Akasema Mungu na Mtume. Kaambia mimi sijakuuliza mtu gani unampenda namba moja?
Allah si mtu, akasema basi Mtume Muhammad. Akaambiwa Allah na mtume nambari moja, lakini ukimtoa Allah na mtume nani? Anaona haya kusema mbele ya wanawake wenzake, mbele ya wanaume wenzake, mtu wa kwanza nampenda mke wangu. Rasulullah anasema wa kwanza nampenda mke wangu Aisha. Akaambiwa Rasulullah, hatukusudii wake zako, tunakusudia masahaba zako hao wa kiume. Akasema ala abuha, baba yake na Aisha ambaye ni nani? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardah. Mtume amezikwa kwenye chumba cha Bibi Aisha, kwenye bedroom ya Bibi Aisha. Alipofariki Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq akazikwa pale. Aisha anaingia kwenye kaburi, chumba chake, kumwombea Mtume dua mume wake na baba yake, na kama kuna uchafu anaondoa. Sayyidina Umar umauti ulipomfikia, sakaratul maut ulipomfikia, akamtuma mtoto wake Abdullah, akamwambia nenda kwa Aisha mwambie kuna nafasi imebaki pale baina ya Mtume na Abu Bakar, natamani nikifa nizikwe pamoja na wao. Aisha akasema wallahi nafasi hii nimeiandaa kwa ajili yangu, lakini Amirul Mu'minin Umar yupo katika sakaratul maut, ninampa nafasi hii. Umar ambaye mtoto wake mwanangu Abdullah na kuachia wasia, roho yangu ikitoka mfate tena ukamuulize, inawezekana kanikubalia kwa sababu niko hai, nikifa naweza kukataa. Abdullah ibn Umar baada ya babake kufariki akamfuata tena, akamwambia wasia wa babangu ameniambia umruhusu, akasema nishamruhusu. Saidina Umar akazikwa pale. Hata ukienda Madina, Mtume, Abu Bakar, Umar wapo kwenye chumba kimoja. Sawa wala si sawa? Bibi Aisha kuanzia siku hiyo akiingia kaburini pale kwenye chumba kile, anafunika kichwa chake. Lesh. Kwa nini? Kuna Umar yuko hai, kwani anamwona. Angalia heshima ya wanawake walioshika dini. Akisema nilikuwa naingia kichwa wazi hapa kwa sababu mume wangu Mtume, baba yangu Abu Bakar, lakini kazikwa rajul ajnabi. Umar ni ajnabi kwangu, hata kama ni sahaba mkubwa na kheri zake haruhusiwi kuniona. Anafunika kichwa chake asimuone. Kuna wanawake leo, mfanyakazi wa ndani wa kiume haina neno, anakaa kichwa wazi, si mfanyakazi tu huyu, anakwambia mwanaume huyu huruhusiwi. Ndugu zangu, mtanisamehe ikiwa nawachoma choma mawaidha, anachoma choma kidogo eh? Mawaidha anachoma choma, si ndio jamani? Alhamdulillah, kama ya kweli alhamdulillah. Tayib, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala tano, wasamat shahraha, akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wahafidhat farjaha, akihifadhi tupu yake, hishma yake, mwili wake. Ya tatu, si ndio eh? Ya nne, wa ataat zawjaha, akimtii mume wake. Manne tu haya. Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, ya fulana binti fulan udkhuli ljanna min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi, chagua mwenyewe utapitia katika mlango gani katika milango yake minane. Sharti la nne, akimtii mume wake. Walirrijali alayhinna daraja, Allah akampa daraja mwanaume juu ya mwanamke. Mwanamke mwema ni yule ambaye anamtii mume wake. Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-saliha, dunia ni starehe na starehe iliyo bora ni kumpata mwanamke aliye mwema. Mwanamke mwema na sio mwanamke mzuri. Uzuri unaondoka, unafujika, lakini uwema na tabia hauondoki. Ndugu zangu, wangapi leo wanasikiliza waume zao? Kuna wanawake leo ruhusa yao ni baibui lao, ashavaa, ashajiangalia kwenye kioo, ambaye natoka mara moja, yani kashajiandaa ya kabla hujafanya chochote sema naomba ruhusa leo kutoka kwenda kwenye harusi ya fulani, lakini ushavaa kila kitu, akikwambia hamna kwenda, si ugomvi huo? Usifanye chochote bila kumuuliza mume wako. Angalia mume, hakikisha mume wako asilale usiku hali ya kuwa amekukasirikia.
Mtume anasema katika hadith, ayyuma mraa bata anha zawjuha wa huwa ghadban illa kana alladhi fi samai ghadiba alaiha, au kama jaa. Mwanamke yeyote ambaye mume wake atamkasirikia na yeye akakubaliana na hali hiyo, basi Allah aliyekuwa mbinguni na yeye atamkasirikia mpaka mume wake amridhie. Leo Sheikh Kombo, mwanamke mume akikasirika anambia umenuna, shauri lako. Kuna lugha zetu za Dar es Salaam zile wanasema nini? Utajiju. Fahamu ya kuwa mume wako akikasirika, Allah na yeye anakasirika, na ili Allah akufurahie mume akusamehe. Hakikisha haulali mpaka akuridhie. Bali Mtume anasema ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin illa dakhalaha Allahu aljanna. Mwanamke atakayefariki mume wake anamlilia, ya khair hurma, ya khair imraa, mwanamke mwema, sijui kama nitampata kama yeye. Mwanaume ikiwa anakutaja vizuri baada ya kufariki kwako, yuko radhi na wewe, anasema Mtume Muhammad, Allah kwa ile uchungu wa mume na ridhaa ya mume na namna anavyomkumbuka mke wake kwa wema na namna anavyosema ni mwanamke mwema huyu mke wangu, anasema wallahi Allah atamuingiza peponi. Wangapi ambao tunakufa wakati waume hawana radhi na sisi? Bali wako ambao akifariki mume anasema alhamdulillah, bora kaondoka, alikuwa akinisumbua sana mimi huyu. Ndugu zangu, mambo haya manne: kushikamana sala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kujisitiri na kuhifadhi mwili wako, na kumtii mume wako. Kugongana kupo katika maisha, ni mambo ya kawaida sana. Ni wachache. Nilisoma sira ya Imam Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdillah wa Abu Yahya, Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Imam Ahmad ibn Hanbal ni imamu wa nne katika maimamu wanne. Alipofariki mke wake, hajawahi kuonekana maisha yake Imamu Ahmad akilia hadharani. Imamu mkubwa, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, bingwa wa fiqhi, bingwa wa hadith, imamu dunya fi asrihi, analia. Anaambiwa vipi? Akasema rahimallahu umma Abdillah, Allah amrahamu mke wangu mama Abdillah. Laqad qadaytu ma'aha 30 sana walam akhtalif ma'aha walau kalima, nimeishi naye miaka 30 mwanamke huyu, hatujawahi kupishana hata neno. Vijana wa sasa ndani ya hanimuni wanadundana ngumi. Shekhe mmoja misikitini siku moja aliwauliza Waislamu katika ndoa, alisimamishwa atoe kalima kwenye ndoa, akatoa kalima kwenye ndoa, akawa anaeleza tujitahidi kuishi na wake zetu kwa wema. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Tunapokaa na wanaume tunawaambia, maana usije kusema mawaidha yote tunaambia sisi wanawake tu wanawake, na wao wanatukoma misikitini, kwa tunawaambia kweli kweli. Mtume anasema khairukum khairukum linisaihi wa ana khairukum linisai, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Anasema mwanaume mbora wenu katika wanaume ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Mwanaume mbora namba moja, wanaume mko hapo wote mmeoa, si ndio mashekhe? Mwanaume mbora ni yule ambaye anasifiwa na mke wake, na mke wake kwamba alhamdulillah, mume wangu mwanaume mwema. Sio anasifiwa na marafiki barabarani. Kwa mke wake hana kauli nzuri, kwa mke wake anakunja uso, kwa mke wake hakuna maelewano. Hamna budi wamekaa kwa sababu wamepata watoto, wanaangalia maslaha ya watoto. Wanaume tunawaambia sana tunapokuwa nao. Sasa shekhe anawauliza, anasema nani ambaye hajawahi kupishana na mke wake, hawajawahi kugombana? Anasema ambaye amewahi kugombana na mke wake asimame.
Na ambaye hajawahi kugombana na mke wake akae. Msikiti mzima walisimama kasoro mtu mmoja. Yule shekhe badala ya kumuuliza yule aliyekaa kitako kwamba hebu niambie bwana, au umeoa juzi vipi, hamjawahi kupishana? Ni jambo la kawaida. Yeye alichofanya akaanza kumpa madua, Allah ibarik fikum, Allah awabarik, Allah arinyu ndoa yenu, Allah awadumishe mufe muzikane, Allah kadha wa kadha. Yule jamaa akaanza kulia, asema shekhe, niulize basi, sio unaniombea dua? Akamwambia kwa nini? Akasema shekhe, natamani kusimama hivi leo, kanitwanga kanipiga magotini na ule mche ule wa kutwangia kinu. Asa magoti sina, natamani kusimama. Ina maana wako wanaume, wako wanawake wakorofi, wako wanawake wakorofi. Kwa hivyo ili uwe mwanamke mwema usimudhi mume wako. Kupishana kupo. Bibi Aisha alikuwa akimkasirikia Mtume. Bibi Aisha alikuwa akimkasirikia Mtume, na Mtume alikuwa anajua. Akisikia Bibi Aisha anasema wa Rabbi Ibrahim, akiwa na wanawake wenzake akiapa anasema namwapia Mola wa Nabii Ibrahim. Mtume anastuka, Nabii Ibrahim tena? Mtume, niko na wewe mimi, unakataa kuapa kwa Mola wa Muhammad, unaapa kwa Mola wa Ibrahim. Huyo Aisha atakuwa kanikasirikia. Baadaye anamfuata, sema Aisha, wewe inaonekana umenikasirikia. Sema ya Rasulullah, umejuaje? Sasa mimi najua tu, ikiwa uko happy na mimi, wa Rabbi Muhammad, na hapa kwa Mola wa Muhammad, lakini ukikasirika tunajua hunihitaji tena mimi. Akasema ya Rasulullah, kweli unaniudhi siku nyingine, ukiniudhi mimi na acha kutaja jina lako tu, lakini mambo yote sikuchukii. Kwa hiyo kugongana kupo, lakini jitahidi uwe mwanamke mwema kwa mume wako. Ukifanya haya mambo manne, qila laha udkhulil janna min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi kupitia katika milango yake minane.